Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu wapendwa watazamaji ambao mnaendelea kunifuatilia katika upande wa kuweza kujifunza dawa mbalimbali, lakini pia kuagiza dawa kokote kule ambapo utapokuwepo. Kuna dawa hapa ni mujarab sana, ni dawa nzuri sana za kuweza kutumia katika upande wa maisha yako kulingana na tatizo uliokuwa nalo. Nataka niwaonyesheni baadhi ya dawa tu ambazo ni muhimu kuweza kuwa nazo na kuziagizia kokote ulipokuwa, unaweza ukaletewa, na hata wewe ambao unafanya biashara ya kuuza dawa hizi, basi pia tunaweza tukakuletea dawa hizi kwa wingi zaidi. Kuna dawa inaitwa mkundanya au wengine wanaita kundanya. Hii dawa ni dawa nzuri sana katika upande wa mvuto. Ni dawa nzuri sana katika upande wa mvuto. Namna gani unatumia, utanitafuta kwenye namba yangu ya simu. Ni nzuri sana katika upande wa mvuto, nitakuelekeza namna gani ambavyo unaweza kutumia dawa hii ukapendwa na kila mtu, na hata kazini ukapendwa, na hata kama ulikuwa unachukiwa sehemu, basi watu wote wataanza kukuchekea na kukupenda. Huu mti ni mti mzuri sana, mkundanya. Lakini pia kuna dawa nyingine tunaita mweza, ni katika dawa za kubatilisha uchawi. Hii hata kama mtoto anataka kuingizwa katika uchawi, dawa hii unaweza kutumia kwa ajili ya kumuondosha katika uchawi. Lakini pia zipo dawa nyingine, kwa mfano kuna dawa inaitwa kiapo. Hii ni dawa nzuri sana katika kupambana na masuala ya uchawi. Kuna watu wana mikosi ambayo isiyokuwa na kifani, mikosi ambayo ya ajabu ajabu. Dawa hii kiapo ni dawa nzuri sana ya kuua mikosi katika mwili wa mwanadamu. Lakini pia kuna dawa inaitwa mkubashengero. Mkubashengero ni dawa nzuri sana ya biashara, ya kujaza wateja katika biashara. Namna gani unaitumia? Basi utanipigia simu, nitakuelekeza namna gani ya kuitumia dawa hii. Ni dawa ambayo inajaza wateja katika upande wa biashara zako, lakini ina namna yake maalum ya kuitumia. Ukikosea namna ya kuitumia, basi huwa inafunga. Lakini pia kuna dawa inaitwa mgala. Ni dawa katika dawa ambazo muhimu sana katika upande wa mvuto kwa wale wanaotaka kuolewa kwa haraka, lakini pia ni mvuto mkubwa sana katika biashara na mambo ya kazi kazi. Lakini pia kuna dawa inaitwa muharaka. Muharaka huo ni dawa katika dawa nzuri sana za kumvuta mpenzi kwa haraka, aje kwa haraka sana. Lakini kuna dawa inaitwa mnyonza. Mnyonza ni dawa nzuri sana katika upande wa mambo ya kubatilisha sihiri, kuondoa uchawi na kubatilisha sihiri, lakini pia kufungua mambo ya mvuto. Ni dawa nzuri sana mnyonza. Pia kuna dawa nyingine kama mnazoziona hapa. Kuna mdiodio, wale ambao wenye matatizo ya mizimu, watu wa matatizo ya mizimu. Kuna wakati unatumia dawa huoni mafanikio, lakini kumbe kuna mzimu ambao unakusumbua, kuna majini yanakusumbua. Basi dawa hii inatakiwa ichanganyike na zile dawa za mvuto na dawa za kubatilisha uchawi. Lakini kuna dawa nyingine inaitwa mjafari, ni nzuri hii katika kutibu mafua, ni antibiotic, inatibu maradhi mengi sana katika mwili wa mwanadamu. Lakini pia dawa hii mjafari pia inatibu kisukari kwa mchanganyiko wa dawa nyingine. Pia kuna dawa nyingine mpatanishi. Mpatanishi, kama watu wamegombana, basi unaweza kutumia dawa hii kuwapatanisha kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kisomo unasoma ya Jamiu mara 300. Kila baada ya mara 100 unatia nia, unawataja majina yao na unachoma dawa hii, basi utaona majibu kwa haraka sana biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kuna dawa tunaita mkumbi. Mkumbi pia ni dawa nzuri sana ya mvuto. Hii mkumbi ni dawa nzuri sana ya mvuto katika upande wa mambo haya, katika upande wa wanawake na wanaume, katika mambo ya ndoa, basi ni dawa nzuri sana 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 ya kubatilisha uchawi pia na kufungua kheri na hata kumdhalilisha pia adui. Ni dawa nzuri sana, inategemea na manuizo yako na inatumia wakati gani. Pia kuna dawa nyingine ambazo tunaita msasampeke. Imebakia kidogo hii kidogo. Hii msasampeke inatumika sana kwenye kutibu matatizo ya uchawi, lakini pia katika matatizo ya mwili, ya tumbo na kadhalika. Dawa hii inatumika kubatilisha uchawi pia kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo fahamu vitu kama hivi, na ukihitaji unaweza kuvipata muda wowote, saa yoyote ulipokuwa. Dawa hizi zipo tu kwa wingi sana. Jitahidi sana uweze kuwasiliana na sisi katika namba zetu za simu 0688 35 81 73 au 0757 31 99 13.